Jaji mkuu wa mahakama ya upeo Bi Martha Koome ameongoza hafla ya kumwomboleza mwenda zake hakimu Monica Kivuti baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa vikao vya mahakama wiki iliyopita. Jaji mkuu Bi Martha Koome wakiwatia nguvu majaji wengine na kutoa hakikisho kuwa idara ya mahakama itazidi kuhakikisha usalama wao wakiwa kazini.
Let this tragic and evil act not change us so that fear replaces these values. We must choose to emerge stronger and even more dedicated to live by our oath of office to administer justice without fear, favor, or prejudice.
Akizungumza katika hafla iliyoandaliwa katika mahakama ya Mombasa, Jaji Olga Sewe amesema hatua za usalama zimechukuliwa ili kulinda majaji pamoja na washikadau wengine mahakamani.
We want to also reassure the judges, judicial officers, and members of staff that the Chief Justice, the Judiciary Leadership Team, and the entire leadership of all the courts in the country have taken this issue very seriously, and going forward, matters security will be taken into account and looked at with the necessary concern and determination.
Bi Koome ameitaka serikali kuongeza mgao unaotegwa katika tume ya mahakama ili kuwezesha mahakama kutekeleza wajibu wao kikamilifu.
As we collect ourselves from this shell of grief, we must also demand that the judiciary finds centrality in the nation's allocation of resources. Judges, judicial officers, and staff indeed are all officers of the law. We hold our country above the shadow of anarchy and lawlessness.
Viongozi hao wa mahakama wakimwomboleza hakimu Monica Kivuti wamemtaja kama mtetezi wa haki aliyeaga alipokuwa akitekeleza kazi yake.
All we're going to do is to reflect on her life and remember her as a gallant judicial officer who has died in the line of duty.
We will work with professional medical and psychological counseling entities to provide psychosocial support to judiciary members and the affected court users and justice actors across the country.
Isaac Musyoka, Undugu TV.